Chino bwana ameendelea kutema nyongo kwa Marioo kutokana na beef lao. Wengi walikuwa wanasema ni kiki, lakini hii inaonekana issue ambayo iko serious. Na kama unakumbuka siku za hivi karibuni, Chino alikuwa na event pale Kidimbwi, ilikuwa ni One Man Experience. Sasa moja kati ya kitu ambacho ametusanua, amefunguka ni kwamba Marioo aliomba cover ya picha yake ishushwe kwenye hiyo show, kitu ambacho kilimkasirisha sana Chino na kupelekea kumunfollow Marioo. Lakini pia haikuwa tu Marioo, na Jaivah pia na yeye walimwambia kwamba ashushe cover za picha yao kwenye hiyo event ya Wanaman. Sasa Wanaman ni mtoto wa Bad Nation, kifupi unaweza kusema hivyo, lakini hii imeenda viral sana na imemgusa Chino kwa namna moja ama nyingine, akamunfollow Instagram Marioo, na kitu ambacho aliulizwa na waandishi wa habari na yeye akajitetea kwamba mbona wakati anamfollow ilikuwa ni jambo la kawaida, sasa kwa nini leo anamunfollow watu wanamfuata na kumuuliza. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Chino ameshare picha akiwa na watu wengi, alafu amesindikiza na ngoma ya Jux Utadedi mpya ambayo mle ndani kuna DJ Tariko lakini pamoja na Jinako. Alafu ameandika hivi, "Thanks for everything God, wewe ndio mkuu wa kila kitu hapa duniani. Asante kwa kuonyesha ukuu wako siku ya jana, na nawashukuru Watanzania wote mlioacha muda wenu na kuja kutusapoti jana usiku, bila kusahau kaka zetu wote na dada zetu wote. In short, tumefarijika sana. Mungu awaongezee mlipopunguza kwa ajili yetu. Mlichokifanya kikawe baraka kwa hawa wadogo zetu waliovunjika miguu kwenye ajali, cause hiyo show tuliifanya kwa ajili yao kuweza kutimiza ndoto zao na kusaidia familia zao kupitia hicho tulichokipata, cause ndio tegemezi kwenye familia zao." Afa akaweka emoji za kushukuru, akaandika asante sana. Sasa hiyo show bwana Chino ndo kama hivyo ambavyo anasema ilikuwa ni kwa wale madogo ambao walivunjika miguu katika ile ajali yao ambapo dereva alifariki dunia. Sasa baadhi ya watu wakaja kucomment kwa Chino, hongera sana, Mungu azidi kukufungulia wewe, ni mpambanaji. Baadaye Chino akaja akamshukuru dadi, nashukuru kaka. Mwingine kaandika Mungu ni mkuu siku zote anko. Chino akaandika love you bro. Mwingine kaandika ukigombana na Chino ujue wewe ndio una tatizo, kajamaa hakana noma na mtu, akaandika hivyo. Mtu mwingine kaandika congratulations mzee, Chino kaandika asante. Mtu mwingine ameandika Wanaman, then Chino akajibu mkubwa, tunashukuru sana. Kimsingi comment zimekuwa nyingi sana pale kupitia ukurasa wa Instagram wa Chino kutokana na kushukuru baada ya kufanikisha ile show yao ambayo walifanya pale Kidimbwi, na hiyo ni kwa ajili ya wale madogo ambao walivunjika miguu katika ile ajali. Sasa moja kati ya kitu ambacho mimi nakuacha nacho katika usiku hii leo ni Mwijaku kupitia Twitter ameandika, je, ni kweli Chino pasipo Marioo au Chino hayupo pasipo Marioo na Marioo hayupo pasipo Chino? Hii ni news update ya entertainment kutoka hapa VOT Media. Langu jina ni Tifa TK. Usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram pamoja na YouTube channel yetu ya VOT Media, sehemu pekee ambayo tumechangamka.
Ile ndoto yako ya kuwa dereva mahiri sasa imetimia. Nyota Driving School kwa kushirikiana na Arusha Technical College wanakutangazia nafasi ya kujiunga na mafunzo bora ya udereva, yaani udereva wa awali, magari madogo na binafsi, udereva wa magari ya abiria PSV, udereva wa magari ya mizigo HGV na udereva wa magari ya viongozi VIP, bila kusahau udereva wa bajaji na pikipiki. Kubwa zaidi, Nyota Driving School wanatoa mafunzo ya kuwa mwalimu wa madereva. Mafunzo yanatolewa kwa madaraja yafuatayo: daraja A, daraja A2, daraja B, daraja C, daraja C1, daraja C2, daraja C3 na daraja D na E. Chuo kinapatikana Mkuyuni jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia simu nambari 0764517809 au simu namba 0753646588 au barua pepe nyotadrivingschool@gmail.com.
Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania wote kujiunga na chuo chetu cha Nyota Driving School kwa ajili ya mafunzo bora na yanayokidhi viwango. Karibuni sana.
Nyota Driving School, mwamba wa barabarani.